Pazia la ligi ya mabingwa barani Afrika inafunguliwa hii leo, hatua ya makundi, na Tanzania sio watu wenye vigugumizi katika michuano hii kwa kuwa wameendelea kufanya vyema. Hivi sasa tupo nambari 6 katika ligi bora barani Afrika. Hii leo wawakilishi kutoka Tanzania, mabingwa hao wa ligi kuu ya Tanzania kwa mara tatu mfululizo, Young Africans Sports Club wanashuka. Mchambuzi wangu mahiri kabisa Alfred Kavishe ndio ambaye atakuja kukuletea ball balance, ball control na ball
Ball brain unaweza kusema.
Bwana, mambo vipi? Hii ni combination ya Daily News Digital sambamba na SpotiLeo. Bwana Alfred, leo tunaenda kuangalia mchezo bora kabisa.
Yes.
Tunaiangalia Young Africans wakiwa na mwendelezo mzuri katika michuano hii ya kimataifa, licha ya kutokuwa na ushiriki wa muda mrefu, lakini wamerudi kwa kishindo kabisa. Leo wanaenda kuwakaribisha wababe hawa kutoka ligi ya Sudan, ingawa sasa wako uhamishoni kule, wanacheza katika ligi ya nje. Tutarajie mchezo wa namna gani hii leo?
Kwa ishu ya mchezo lazima utakuwa ni mchezo mgumu, kwa sababu na huu ugumu usitafsirike kwamba ni siasa za kusema kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tumezoea kusema hivyo. Namaanisha ugumu kweli. Kwa sababu unamzungumza Al Hilal Omdurman, timu ambayo kwanza ni kaka yake Yanga. Kaka yake Yanga kwenye nini? Umri, lakini pia mafanikio kwenye soka la Afrika. Ukizungumza kuhusu Al Hilal unazungumza kuhusu klabu ambayo imezaliwa mwaka 1930, lakini pia unazungumza kuhusu klabu ambayo kufika hatua ya robo finali katika ligi ya mabingwa sio story kwao, ni watu ambao wameachieve sana kwenye hatua hizo. Lakini pia unazungumza kuhusu Al Hilal ambaye ndiye ambaye katika kurejea kwa Yanga, salamu nzito ambazo alisema kwenye utawala wa Afrika, ndiye ambaye alimpiga nyundo na kumshusha na kumuondoa katika hatua ya ligi ya mabingwa Afrika. Nafikiri unakumbuka sare ya goli 1-1 Benjamin Mkapa, akaenda kufia pale Abdulrahman akaenda kufia goli 1-0 na akaondoka katika mashindano yale. Kwa hiyo huo ndio ugumu ambao unaozungumza hapa, lakini kingine ambacho ugumu ambao unaozungumza pia ni makocha wa timu hizi. Namzungumzia Florent Ibenge, nafikiri ni kocha ambaye ukimsema tu kila mtu anasema ah, huyu sitamani kukutana naye. Kwa sababu gani? Amekuja Tanzania mara nyingi mno. Kuna muda ambao amekuja kama hajaja kufundisha, kaja tu kuangalia mpira. Yeye anakuja, yaani anafanya bongo ni nyumbani kwake.
Nyumbani hapa
Hata yeye nafikiri umeona Kiswahili ambacho anazungumza na wabongo sie. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana pressure yote anapokuwa Tanzania. Kumbukumbu za kufunga magoli 5 ukiwa na Simba, kumbukumbu za kufanyaje, anazikumbuka vizuri. Lakini si kitu ambacho kinamfanya yeye ahofie kuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo
tuangalie vikosi vyote viwili, uimara na udhaifu upo maeneo gani hasa kwa vikosi vyote hivi viwili?
Ni timu ambazo zinafanana, nikimaanisha ukianza kuprofile mchezaji mmoja mmoja, ni timu ambazo zina key players, kila mtu apungue na key players kama wanne ambao unaweza kuwatazama kwenye mchezo wa leo. Ukisema Yanga kila mtu atafahamu kuna Stephane Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, atakuja atawataja kina Dickson na kina Mudathiri, lakini pia hata hawa Omdurman Al Hilal nao pia wana wachezaji. Kwa mfano ukimzungumza nahodha Mohamed Abdulrahman Yusuf ni mchezaji ambaye Yanga hawezi kumsahau, aliyopiga nje ndani kama unakumbuka kwenye mechi ya mwaka 2022 na mpaka leo bado yupo kwenye kikosi, miaka yake 31, lakini bado ndio key player kwenye ile timu. Ukimzungumza, ukitaja jina lake, hata nimsikia Baka anasema kwamba ndio mchezaji wa kuchungwa zaidi. Lakini wachezaji wengine kama Diouf ambaye pia ameingia katika msimu huu, kitu ambacho anakifanya na kikosi, yani ni salamu tosha kwamba wana uwezo wa kuwatishia Yanga. Lakini pia wakati Yanga wanatamba golini wana Djigui Diarra, wao wana Issa Fofana mwa Ivory Coast, miaka 20 tu, lakini top top golini unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo ukija ku categorize profile za wachezaji hawa unakuja kuona kwamba hawapishani sana kwenye daraja la ubora, lakini ambacho kinakuja kuwatofautisha ni kwamba hawa Al Hilal ni teamwork zaidi. Yaani Abdulrahman licha kwamba ni star, yani hutomtegemea yeye ndiyo aamue mechi, kitu ambacho nilikiona pia kwa Yanga katika baadhi ya mechi zilizopita. Lakini sasa kuna muda ambao Chama asipokuwa kwenye ubora wake kwenye hatua kama hizi, unaweza kuona Yanga ikastruggle.
Ubora.
Tumemuona Aziz Ki jana katika ubora katika mechi zilizopita, tumeona Yanga imestruggle, tumeona Pacome jana katika ubora mechi zilizopita, Yanga imestruggle. Kwa hiyo nahofia hili linaweza likawa na athari, lakini kwenye issue ya kuweka hapo, nafikiri kuna home advantage inaweza ikambeba Young Africans katika mchezo wa siku ya leo. Lakini pia takwimu za wote wawili zinasema katika michezo mitano iliyopita kwa ujumla, Abdulrahman amecheza michezo 5 katika ligi ya Mauritania, kashinda michezo mitatu, kadraw michezo miwili.
Okay.
Young Africans michezo mitano, kashinda mitatu, kafungwa miwili. Kwa hiyo Kama tutatumia kigezo hicho pia cha history za mechi zilizopita kwamba unamwona Omdurman ana nafasi ya kutishia kidogo, lakini
Tuangalie sasa kocha Ibenge ana uzoefu ndani ya klabu hile zaidi ya misimu mitatu, yupo na Al Ahly, lakini Al Hilal. Lakini upande wa Young Africans wamefanya mabadiliko ya kocha mkuu na kocha msaidizi katika kikosi chao. Kwa hiyo maana yake kuna upya katika falsafa, upya style of playing. Ndio mechi yake ya kwanza kwa kocha mpya wa Young Africans. Hili linatazamika vipi hasa kiufundi na kimbinu?
Kimbinu ama kiufundi ni kwamba hakuna jipya ambalo atakuja nalo Ramovic kwenye mechi ya leo. Yaani kwamba utegemee uone style of playing ya Ramovic total itakuwa ni dhambi na tutadanganya. Tutadanganya hata adira yetu tutaidanganya. Hata mwenyewe amesema, yaani huwezi niambia siku 5 tu uanze kuona aina yangu ya uchezaji, ni ngumu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinaweza kuwa ni faida ama hasara. Kuna kocha kuondolewa, kocha kuja kocha mpya. Hata nahodha Yanga amesema jana kwamba kila mtu anautaka. Kila mtu unajua anakuja mwalimu mpya, kuna mwalimu ambaye hataki kuanza kupitia maswali kwamba yeye Chama ni nani, Nkane ni nani. Show me kwenye mazoezi, ndio.
Michuano hii, hatua hii ya makundi ina mechi 6 takriban. Kuna haja yoyote ya Young Africans kuwa na pressure kwa kuhofia labda kupoteza mchezo huu kwa sababu ya rekodi zao za hivi karibuni, kupoteza michezo miwili mfululizo?
Nafikiri pressure itakuja kama atapoteza, ipo wazi, kwa sababu hii mechi ya nyumbani sio ugenini ujue. Na
Kuna michezo mitano hata kama watapoteza.
Afrika nyumbani ni nyumbani, inafahamika hivyo. Nafikiri unakumbuka hata jinsi ambavyo alimtoa Belouizdad, unakumbuka vizuri.
Sahihi, sahihi.
Alikula chuma tatu kule Algeria, amekuja kushinda 4 hapa. Ndizo ambazo zilimvusha.
Sahihi.
Kwa hiyo kuna issue ya home and away kwa Afrika bado ipo, kwa hiyo ni lazima apate matokeo kwenye mchezo wa leo, kwa sababu kama Al Hilal atapata matokeo ya aina yoyote hapa kwa Mkapa, yeye anaamini mechi ya mwisho ambayo anakutana ana uwezo wa kwenda kushinda. Afu atachanga kata zake hapa, kashinda nyumbani kwake, afu ameshapata sare kwa Yanga ama amepata matokeo kwa Yanga, obviously atakuwa ameenda. Kumbuka kundi pia la MC Alger, kumbuka kundi pia lina Mazembe. Kwa hiyo nafikiri ni lazima Yanga ashinde mchezo wa leo bila kujali kwamba atachezaje. Matokeo ni kitu cha muhimu sana kwenye kufungua pia ile taswira ya mechi ambazo zinakuja.
Sawa sawa. Siasa za mpira nchini Tanzania ni jambo ambalo unaweza kusema halikwepeki, haliepukiki. Simba Sports Club wanamkabidhi Al Hilal uwanja kule
Unajua mazoezi sio?
Bunju, wanaambia bwana, karibu hapa, ina haja ya kwenda sio Aga Khan, sio KMC, baki hapa. Hili lina tafsiri gani hasa?
Tutafsiri kama ukarimu. Unajua Simba na nani ni washikaji, na nafikiri hata kwenye mambo ya Simba kuandaa zile mechi zao za kujiandaa na michuano fulani alikujaga hapa, lakini pia mara nyingi wamecheza mechi za kirafiki, hata KMC juzi wamecheza uwanja wa KMC pale, nafikiri unakumbuka mechi ambayo iliisha 1-1, tukamsifu Manula amerejea kwenye kiwango.
Sawa sawa. Alina.
Kwa hiyo ni urafiki wao unaendelea, ni marafiki maswahiba, lakini wanapokutana wao kwa wao hakuna uswahiba, lakini kwa sasa hivi ni maswahiba. Kwa hiyo wamemkarimu tu japo
Kwa hiyo wakipigwa wamepigwa watu wengi sasa.
hilo sasa
Wakipigwa Al Hilal
wampigwa na Simba.
ndio Alfred, tuwape sasa wale wadau wale wa wawekezaji.
Okay, chukua hii, chukua hii, chukua hii. Mpe Yanga, mpe Yanga. Kama sio mtu wa kusema win lose, nenda kaeke magoli mawili pale, una hakika unavuna, afu unakuja kucheka na SpotiLeo na DailyNews Digital.
Sawa sawa, michezo kadhaa inaendelea pia hii leo. Al Ahly Shandi, mabingwa watetezi, wanashuka dimbani na michezo mingi kadha wa kadha. TPM Global, Tupi Mazembe wanashuka dimbani.
Yeah, Pyramid pia anacheza leo, Mamelodi Sundowns anacheza leo pia.
Kwa hiyo leo Afrika hapa moto.
Na nilikuwa nakuibia hiyo kitu nikakwambia ni muda mmoja mechi tamu zinachezwa. Kwa mfano mechi ya Mamelodi ni nani ya Maniema saa 10 jioni pia. Umeona? Mechi ya Mazembe na Ahly wote wanacheza saa 10, saa 1 jioni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaona utamu ambao upo kwenye soka la Afrika.
Sawa.
Sababu pia kuna ligi ya mabingwa usiku. Oya, hatari.
Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imeshafuzu kuelekea hatua ya michuano ya fainali za mataifa ya Afrika kule Morocco. Kilichosalia ni vilabu vyetu tunavyokuamua namna gani wanatuinua kimasomaso, kimasomaso. Hii ndio Tanzania na hii ndio SpotiLeo ndani ya makao makuu
Daily News Digital.
Dar es Salaam.